Makabila Tanzania tunaizungumza kama utani tu, nawaambia wewe Mnyamwezi, wewe mtani wangu basi. Lakini sasa makabila yanaanza kuzungumzwa kama sifa, sijui sifa gani, na watu wote waliofilisika sera kichwani. Mtu akishakuwa kesha filisika anatafuta legitimacy, uhalali. Kama hawezi kujihalalisha kwa Utanzania, atajihalalisha kwa ukabila, atajihalalisha kwa Utanganyika, atajihalalisha kwa Uzanzibari, atajihalalisha kwa udini, atajihalalisha kwa mkoa. Hawa ni watu waliofilisika. Sasa leo tunazungumza ukabila. Tunataka rais wetu kwa Tanzania. Haiwezekani, haiwezekani upate rais ambaye hana kabila. Utampata wapi? Anasema wewe ndio huna kabila. Hatuwezi kuwa na rais ambaye hana kabila, atakuwa na kabila. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Kumbe tutafanyaje? Lakini hatutamchagua mtu kwa sababu ya kabila lake. Hatuwezi kumkataa mtu kwa sababu tunasema fulani tunaona anazo sifa za kuwa kiongozi wetu, lakini bwana Mkara, Mkara, sifa zote anazo, lakini sasa jamaa Mkara. Hatutafanya hivyo. Hatutamkataa mtu kwa sababu ya kabila lake. Mkifanya hivyo mnafanya dhambi kubwa. Kumchagua mtu hana sifa, hana sifa. Yeye anasema mimi safari hii bwana huyu tu. Nini? Kabila ile tu bwana. This is nonsense. Kwa hiyo tunataka rais ambaye si mkabila, si kaburu, si mkabila, si kaburu. Makaburu wa Tanzania ni wale wanajiita wazawa. Makaburu. Mimi siwaonei haya hata kidogo, ni makaburu. Kwa sababu kama una mawazo yale yale kama ya kaburu wa South Africa, ila tofauti yako ni kwamba ni mweusi, ni kaburu tu. Wazungu wa South Africa tulikuwa hatuwapingi kwa rangi yao, tulikuwa tunawapinga kwa ubaguzi wao. Hatuwezi kuwa na makaburu hapa alafu tukawaheshimu kwa sababu weusi. Ni makaburu tu. Sasa wala msije mkadhani, mimi naambieni, msije mkabagua Wahindi mnawaita wao wao, mnajiita sisi weusi wao. Sasa watu wazima mnazungumza lugha